Mapesa ametuandalia siku hii ya leo.
Walimu wanaonekana kama mfano mzuri na wachungaji haswa kwa wanafunzi, lakini hii sivyo kwa Bwana Matthews Janone Mteshi, mwalimu katika shule ya upili ya wavulana ya Ololunga. Jonane anadaiwa kuwageukia kondoo wake wanafunzi na kuwalawiti bila huruma. Hakimu wa Narok Bi Adelaide Sisenda alisema kwamba mshtakiwa anadaiwa alitenda uhalifu huo kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2016 na mwaka 2021, na kesi hiyo iliripotiwa mnamo Juni 15 mwaka 2021 katika kituo cha polisi cha Ololunga. Bwana Mteshi alikamatwa tarehe 30 Julai mwaka 2021 katika kaunti ya Nakuru na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kutoroka kukamatwa. Katika fomu yake ya ombi, afisa wa upelelezi Sylvia Masinde aliomba apewe muda zaidi ili kuruhusu uchunguzi zaidi wa swala hilo kabla ya mashtaka kutolewa. Koti ilisikia kwamba mwalimu huyo alikuwa amewekwa katika shule hiyo mnamo Januari 2013 ambapo amekuwa akifundisha hadi leo. Koti iliruhusu timu ya uchunguzi hadi tarehe 7 Julai kufanya uchunguzi. Baada ya hapo, mtuhumiwa atashtakiwa kotini.
The offense occurred on diverse dates between 2016 and 2021 at Ololunga Secondary School in Narok South Sub-County within Narok County, which was reported at Ololunga Police Station by Dopi 15, 4 of June 2021, that the respondent is a teacher at Ololunga Secondary School, location in Narok South Sub-County within Narok County.
Kesi za ulawiti zimekuwa zikiongezeka nchini na zingine zikibaki bila kutambuliwa kwa sababu ya uoga na unyanyapaa. Hata hivyo, haki inapaswa kutekelezwa kwa kesi zilizoonekana ili ziwe mfano wa kesi zinazoendelea bila kujulikana. George Mapesa, KUTV.
Shukran sana George Mapesa kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, inachukua fursa hii kwa mara nyingine kwenda kwa mapumziko mafupi, ndo baadaye ni